Hii ni simulizi ya mafanikio ya miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela.
Idara yetu ya afya ambayo tumekuwa na upungufu mkubwa sana wa maeneo ya kutolea huduma za afya kwa wananchi wetu, na kwa mwaka huu mmoja na nusu tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia fedha na kuweza kukamilisha zahanati tatu ndani ya mwaka wa fedha 21/22 na mwaka 2022/23. Mwaka huu Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia fedha nyingi za kuweza kukamilisha hospitali yetu ya wilaya ambayo tangu imeanza kujengwa mwaka 2019 mpaka mwaka huu 2023 serikali kuu imeweza kutupatia zaidi ya shilingi bilioni 3, na sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais, sasa hospitali yetu ya wilaya inafanya kazi na imeweza kupatia vifaa tiba vya kutosha na tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi wetu. Tumeweza kutenga pesa nyingi sana kutoka mapato yetu ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa zahanati zingine mpya, lakini ukamilishaji wa majengo ya mama na mtoto. Kwa kipindi hicho tumeweza kukamilisha majengo kama manne hivi ya mama na mtoto, ikiwa moja ni pale kwenye zahanati yetu ya Nyamilolelwa, tuna zahanati ya Nyakato, tuna kituo chetu cha Buzuruga, lakini na zahanati ya Ilemela. Kwa maeneo hayo yote tumeweza kukamilisha majengo hayo na huduma zinatolewa kwa mama na mtoto. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo na sisi tumeweza kumuunga Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo ameweza kuzitoa.
Mama anatekeleza.
Ujio wa kituo cha afya hiki nakushukuru sana kwa sababu kwanza kimeondoa ile usumbufu wa sisi wananchi ambao tulikuwa tunatembea umbali mrefu kufuata huduma hii ya afya. Kituo hapo mwanzo kiko kata jirani, umbali kama wa kilomita 10 kutoka hapa kwenda na kurudi, karibia kilomita 20. Tulikuwepo na usumbufu sana, hasa kwa wagonjwa ambao ilikuwa inabidi kutumia usafiri wa bodaboda, na kama mnavyojua bodaboda na yenyewe pia usafiri huo hauaminiki sana, kwa sababu mara muanguke, mara mfanyeje, lakini gharama pia zilikuwa zina kosti sana. Unajua ugonjwa unapokuja waga hauna tahadhari, hauna hodi, na ukuta hata hela huna, inabidi pengine wabembeleze kuwakopa mabodaboda. Sasa ilikuwa usumbufu sana. Kwa hiyo wengine walikuwa inabidi wakimbilie kwa waganga wa kienyeji tu kwa sababu ya zile gharama na ule umbali.
Hiki kituo tumekipata kutokana na juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeweza kutuona sisi wakazi wa kata hii kwa gharama ambazo tulikuwa tunazifanya ili kupata uhitaji wa matibabu. Mfano gharama ambazo tulikuwa tunazipata, maana hapa sisi kutoka hapa kwenda kituo kipya kile cha Sangabuye ni umbali kidogo. Hivyo sasa tulikuwa tunasumbuka kama sisi wamama. Kufika pale tulikuwa tunagharimika kama shilingi 1000, nenda rudi ni 2000. Hivyo sasa kulingana na kituo ambacho tumekipata hiki, imeturahisishia kutufanya wepesi wa kupata huduma kama ambayo tulikuwa tunazihangaikia kwenda kituo cha Sangabuye. Nipende kusema kwamba kituo hiki kimekuwa msaada mkubwa sana kwa wakazi wa kata hii ya Kayenze.
Hususani ambao walikuwa wanaumia sana ni akina mama, pengine mpaka ilikuwa inajitokeza kinapatikana kifo cha kina mama baada ya kuwa na umbali wa kupata huduma hii ya afya, kutokana na kipato. Wakina mama wengi kwenye familia zao kipato kinakuwa ni kidogo, inafikia mahala anapokwenda kukodi hata gari la kumpeleka kule mbali inakuwa ni shida. Kwa hiyo baada ya kupata hiki kituo cha afya, kwa kweli imepunguza hata ile adha ya kifo cha mama na mtoto. Kwa hilo tunashukuru. Ndio maana sasa hivi sisi hapa tupo kwa ajili ya kukilinda hiki kituo, tutaendelea kukilinda na kukitunza kama ni mali yetu ambayo tumeipata neema kutoka kwa kiongozi wetu mkubwa wa kitaifa ambaye ni Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, mama, kwa ajili ya kutujali kutuletea hiki kituo cha afya. Tutakitunza na tutakilinda.
Kituo cha afya Kayenze ni miongoni mwa vituo vipya ambacho kilifunguliwa mnamo tarehe 2 mwezi wa pili 2022. Kituo cha afya cha Kayenze kinatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za magonjwa ya nje ambayo ni OPD. Vile vile tunatoa huduma ya kliniki kwa wajawazito ambayo ni RCH.
Kwa hiyo mpaka tangu kifunguliwa mpaka leo hii kituo cha afya cha Kayenze tumefanikiwa kuhudumia wagonjwa takribani kama 7,000 hivi. Na kituo cha afya cha Kayenze nimesema hapo awali kwamba kinapatikana katika kata ya Kayenze ambapo ina mitaa mitano. Mitaa hiyo ambayo tunahudumia kituo hiki ni Rutongo, Iponyabugali, Iseni na kisiwa kimoja ambacho kinaitwa Bezi. Hata hivyo tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Jemedari Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu wamefanikiwa kweli kiasi kikubwa kutuletea fedha ambazo tumejenga majengo. Kiukweli tunashukuru katika hili. Na tunaheri tu serikali yetu kwamba tutaendelea kutoa huduma hizi katika kichwa na maarifa na kuzingatia misingi ya taaluma yetu, ambapo tunazingatia kanuni za kimaadili za watumishi wa umma katika kutoa huduma za afya. Hivyo basi tunaendelea kuwasisitiza tu wakazi wa Kayenze na vitongoji vingine vya jirani au vya karibu waendelee kuhudhuria katika kituo chetu, waendelee kupata hizi huduma. Hivyo basi tunaendelea kutoa pongezi nyingi zaidi kwa serikali ya awamu ya sita kuendelea kutusapoti katika nyanja moja au nyingine katika kuleta vifaa na madawa.
Tunashukuru sana kwa kupata ile jengo la huduma za mama na mtoto. Ni jengo ambalo tulikuwa na OD tulikuwa tuna uhitaji nao kwa sababu ya upungufu wa majengo ambayo tuliokuwa nao. Sasa kwa kuwepo jengo hili tumeweza kuboresha huduma hasa kwa mama wanaojifungua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kukamilisha jengo hili na kuweza kutoa huduma kwa kina mama wanaojifungua. Toka tumefungua jengo hili tumehudumia kina mama takriban 80. Kwa hiyo wanapata huduma katika mazingira yaliyo safi na yaliyo mazuri. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu ya Tanzania kwa kuweza kutupatia jengo hili. Sisi kama wafanyakazi wa halmashauri ya manispaa Ilemela tunaiahidi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tutaendelea kuboresha huduma za mama na mtoto na hasa kina mama wanaojifungua. Na kwa kuwa tumepata jengo hili tunashukuru sana kwa kweli, tutatoa huduma zetu kwa kulingana na ubora wa kiwango cha hali ya juu ili wakina mama waweze kupata huduma zinazostahili.
Wakazi wa Lumala wanajivunia kuzinduliwa kwa zahanati hii kwa sababu imewapunguzia umbali wa kutembea kwenda kutafuta huduma Ilemela pamoja na Pasiansi zahanati. Mwitikio wa wananchi uko vizuri na wananchi wanaendelea kupata huduma katika zahanati hii. Tumepokea mpaka sasa tangu zahanati ifunguliwe tuna idadi ya wagonjwa 414 tangu mwezi wa 4 mpaka Disemba 2022. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa wito wake na jitihada zake kwa kujenga zahanati katika kila kata na pia ili kusogeza huduma kwa wananchi. Hivyo pia katika zahanati yetu tunajivunia kufanya kazi katika mazingira mazuri kwa sababu zahanati imejengwa katika mazingira mazuri ya kuvutia. Tunaahidi kuendelea kufanya kazi vizuri kwa weledi kwa jitihada za Mwenyezi Mungu.
Sekta ya elimu ni sekta ambayo na yenyewe tumefanya vizuri sana. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka 2020 21 22 aliweza kutupatia zaidi ya shilingi bilioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 97 katika shule zetu za sekondari 23. Lakini na kwa mwaka ulioisha 22 kuja mwaka wa 23 aliweza kutupa zaidi ya shilingi bilioni 2.2 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 110, ambapo kwetu kwenye sekta ya elimu ya sekondari karibu 100% ya uhitaji tuliokuwa nao tumeukamilisha. Tumejenga shule zingine za sekondari tatu mpya na zote zimeanza kutoa huduma mwaka huu wa fedha.
Our lesson today is to read about the value in Tanzania.
Shule ya Semba Sekondari ilianza mwaka 2022 mwezi wa 4, ndio ilipokea wanafunzi ambao walikuwa wanafunzi 204, wasichana wakiwa 99 na wavulana 105. Wanafunzi hao Megwa kutoka shule ya sekondari Shibula. Kabla ya shule hii kuanzishwa, wanafunzi waliokuwa wanaishi katika mitaa ya Monze A, Monze B, Semba, lakini pia Nyamwilolerwa walikuwa wanatembea kilomita 10.5 kuifikia shule ya sekondari ilipo shule ya sekondari Shibula. Lakini baada ya shule hii kuanzishwa, wanafunzi sasa wanahudhuria vizuri kabisa shuleni, tena kwa wingi, na wanawahi na wanaipenda shule.
Kabla ya uwepo wa shule hii tulipata shida sana. Watoto wetu wengine walikuwa wanasoma shule ya tunawapeleka mjini, wengine tunawapeleka kule tofauti, lakini magari wengine walikuwa wapandi, hawapati magari ya kupanda, wanashinda pale wamesimama stendi kwa ajili ya kutafuta usafiri wa kwenda mjini. Lakini baada ya uwepo wa shule hii tumebahatika kabisa, sasa hivi watoto wote waliokuwa wanahangaika kwenye vituo vya mabasi sasa hivi wanasoma hapa, na bahati nzuri walimu wetu tunashirikiana nao, na mimi ni mwanakamati wa shule hii, ni mjumbe wa bodi, kwa hiyo naelewa matatizo yaliyoko hapa. Tunapenda kumshukuru sana mama kwa mambo aliyoweza kutufanyia, kiasi kwamba watoto wote waliokuwa na shida barabarani masaa ya shule sasa hivi wamo madarasani wanaendelea na masomo kama kawaida.
Mradi huu waliibua wananchi hawa na una faida kubwa, kwa sababu watoto wengi hawakuweza kumaliza hata kidato cha nne kwa sababu ya umbali na changamoto nyingi walizozipata njiani kipindi wakiwa wanaenda shuleni. Kwa hiyo kuibuliwa kwa mradi wa kujenga kwa shule hii kumewapa hamasa wanafunzi wengi, lakini pia imekuwa faraja kwa wazazi ambao walikuwa na wasiwasi pindi wanafunzi wanapotembea kilomita 10.5 kuifikia shule ya sekondari Shibula. Mwaka jana pia tulipata neema ya kipekee katika hii shule. Mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikumbuka pia shule ya sekondari Semba kwa kuipa madarasa matatu ambayo ndio yanaonekana hapo yakiwa sasa na wanafunzi wa form 1. Madarasa yote yalikamilika matatu, yako vizuri na kila darasa lina viti 50. Lakini tunachowaahidi, kwa sababu ukitendewa wema unatarajia kulipa mazuri, tunaahidi wanafunzi hawa tutawalea vizuri kwa maadili mazuri kama wajibu wa mwalimu ulivyo lazimu mlee mtoto kimwili, kiroho, lakini pia tuna target moja kubwa ya kumfanya awe mtu anayejitambua akiwa na elimu kubwa. Kwa hiyo tunaiahidi jamii inayotuzunguka kwamba tutakuwa na matokeo mazuri kabisa katika hii Semba. Timu iko vizuri, imejipanga kwa ajili ya kuleta matokeo ya kipekee ambayo watu wengi wataitafuta Semba kwamba iko sehemu gani, kwa sababu ya kile tunachokifanya na matokeo ambayo tunatarajia kuyapata yatakuwa mazuri.
Mama anatekeleza.
Tunamshukuru Rais kwa sababu licha ya kuwa na elimu bure, lakini ni mara ya kwanza sasa watoto wanasoma kwenye shule ambazo zina miundombinu rafiki na salama. Watoto wanasoma kwenye madarasa mazuri, lakini pia wana viti na meza na nafasi za kutosha, lakini pia walimu wanatosha.
Watoto wetu walikuwa wanaenda shule ya Igombe ambayo iko kata yetu ya Bugogwa pamoja na Kisundi, ni kilomita 10 kutoka hapa. Kwa hiyo hivyo tunashukuru sana kwa kutoa pesa zake ili tuweze kuboresha huduma ya elimu. Lakini pia kwa upande wa wazazi ambao wanatokana na mazingira yetu haya, wamefurahi sana kusogezewa huduma hii ya shule, maana watoto wengine walikuwa hawamalizi hata shule, wanapoanza kidato cha kwanza wanakomea kidato cha pili kwa ajili ya safari ndefu.
Tulikuwa na uhitaji mkubwa sana, maana watoto wetu wamekuwa wakihangaika kwenda mbali, walikuwa wakiamka saa 10 za usiku kwenda Bugogwa sekondari. Watoto wamehangaika, mazingira haya ni magumu, kuna vichaka, yani mazingira kwa ujumla ni magumu. Watoto wamekuwa wakihangaika, wanakwenda kule mara wanachelewa, wakati mwingine vipindi wanafika saa 2:30, wakati mwingine hata mpaka saa 3 kasoro ndo wanaingia shuleni. Lakini kwa sasa tunafurahi sana Mheshimiwa Samia Suluhu baada ya kuliona hili katika wilaya yetu na katika kata yetu na hata katika kijiji chetu. Watoto wetu sasa wamepumua, hawaendi tena umbali mrefu.
Lakini pia tunashukuru hata kwa ajili ya walimu ambao wameletwa hapa. Nao ni walimu ambao kweli kutokana na mazingira yetu yalikuwa sio rafiki, Lakini wamejikaza, wamevumilia na hatimaye tunao wanaendelea na kazi.
Sasa mimi kama mkuu wa shule natoa ahadi kwa serikali na kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutawasimamia vyema walimu waweze kutoa elimu bora, watimize malengo na mahitaji ya taifa letu, na wanafanya kazi kwa bidii. Lengo letu sisi ni kufuta division 4 na 0, na tayari tumeshaanza kuifanya hiyo kwa sababu ya mitihani mingi ambayo tunafanya, watoto wanazidi kujitahidi, na tunaamini itakuwa ni miongoni mwa shule bora zaidi nchini kwa sababu ina miundombinu yote, tunazo rasilimali nyingi, lakini pia kuna maji na bado tunaletewa umeme.
Sisi kama wazazi kwa kweli tunaomba kushikamana na mheshimiwa, hawa watoto kuwahimiza ili waweze kuhudhuria masomo na hatimaye tuweze kupata wasomi wenye elimu bora kutoka katika kijiji chetu.
Mama anatekeleza.
Try to answer them in full. Don't just answer in short.
Jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuturahisishia kutuletea sekondari Buzuruga. Ni miaka mingi sana hii kata ilikuwa haina sekondari, lakini kwa uwezo wake yeye ameweza kutuletea sekondari, tena ni sekondari ya mfano.
Kwa sasa tupo katika shule ya sekondari Buzuruga. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuleta katika shule ya sekondari Buzuruga kwa sababu ipo karibu na maeneo ya nyumbani. Tunaepuka vishawishi ambavyo tulikuwa tukiweza kupata hapo awali kipindi tupo katika shule ya sekondari Kangae. Shule yetu ina miundombinu mizuri kama mnavyoona, madarasa, vyoo. Hapa kuna library ambayo inasaidia kuweza kusoma na tunaweza kuepuka vishawishi ambavyo tulikuwa tukivipata mara ya kwanza tulipokuwa tukienda Kangae.
Kwa sasa watoto wanasoma vizuri, hawahangaiki tena kutafuta elimu kwa umbali. Kwa kweli kule walikuwa wanakutana na vikwazo vingi sana njiani. Wengine walikuwa wakichomwa visu, wanaumia, hasa watoto wa kike walikuwa wanapata shida sana kukutana na vishawishi mbalimbali kwa sababu ya umbali mrefu wa kutafuta masomo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa kutuletea shule hii. Tunashukuru sana, hata walimu wanajitahidi, wanafundisha watoto vizuri. Kwa kweli tunafurahi sana kwa kutujengea shule hii ya sekondari Buzuruga.
Lakini pia hata kwetu sisi walimu, jengo la utawala kimsingi ni jengo la kisasa. Sisi kama walimu wa hapa Buzuruga Sekondari tunaahidi tutafundisha kwa nguvu zote, tutafundisha kwa juhudi zote ili kuendana na maono yake ya kutuletea shule ya kisasa. Lakini pia niahidi kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali yake anayoiongoza kwamba miundombinu yote hii ambayo katuwekea hapa Buzuruga Sekondari tutaitunza na kuilinda kwa namna yoyote ile, ili kuendelea kumhamasisha na kumtia moyo aweze kutujengea kadiri ambavyo itakavyompendeza.
Mama anatekeleza.
Tukija kwenye miradi yetu ya kimkakati, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, aliweza kutupa zaidi ya shilingi bilioni 24 tukaweza kujenga stendi mpya ya kisasa katika eneo letu la Nyamuhongolo, na mwaka jana 2022 mwezi wa 9 makamu wa Rais Mheshimiwa Isidori Mpango alikuja akatuzindulia stendi na inafanya kazi leo. Tunashukuru wananchi wetu wa Ilemela na wananchi wote wa jiji la Mwanza wanapata huduma katika stendi ya kisasa kabisa. Tunashukuru serikali yetu.
Kwa ukweli mazingira ambayo tulikuwa Buzuruga na hapa kidogo ni tofauti, na si kidogo, ni sana, kulingana na jinsi tunavyoona. Pale Buzuruga tulifanya kazi, lakini palikuwa pana changamoto nyingi. Kwanza mbanano ulikuwepo, eneo lilikuwa ni finyu, gari zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba tulifanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Tunaomba kutoa shukurani kwa serikali yetu, serikali ya mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiukweli tuko vizuri, tuko comfortable, tuna space kubwa, tuko huru. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ya wakati mwingine kunatokea ajali, gari zinageuka zinakanyaga abiria, unaona. Lakini hapa tuko safe, unajua kabisa sehemu hii kuna gari hii, sehemu hii kuna gari hii, tofauti na kule. Kimiundombinu tuko vizuri, tuko vizuri na serikali yetu tunaishukuru sana.
Kwa muda wote ambao tumeanza biashara tangu tarehe 1 mwezi wa 8, kwa kweli tunaipongeza serikali Kwa sababu kwa kiasi fulani imetuingizia, imeweza kutuinua sisi wajasiriamali, wafanyabiashara, tumeweza kuongeza kipato kupitia stendi hii. Majengo ni mazuri, abiria wapo, wanafika, wanasafiri, lakini pia tuna vitu mbalimbali humu, tuna migahawa. Kwa hivyo hata abiria wanapoingia humu, wanafika kwenye migahawa wanapata huduma, wanafika kwenye maduka wanapata huduma, na baadhi ya maduka tupo tunafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo bado abiria wanaokuwa katika stendi ya Nyamhongolo hawana shaka na hawana shida yoyote ya kwamba huduma tutapata wapi.
Mama anatekeleza.
Kija kwenye upande wa maendeleo ya jamii, kwenye utoaji wa mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye uhitaji maalum. Kwa mwaka wa fedha ambao tuliukamilisha Juni 30, 2022, tuliweza kupeleka zaidi ya milioni 600 kwenye miradi ambayo inatekelezwa na makundi haya matatu. Na mwaka huu ambao tunaendelea kutekeleza mpaka tarehe 31 Disemba tumekuwa tumeshatoa zaidi ya shilingi milioni 490 kwenye makundi mbalimbali ya kina mama, vijana na watu wenye uhitaji maalum.
Kwanza Group ni kikundi cha vijana ambacho kinajishughulisha katika sekta ya maziwa. Tunachofanya ni tunakusanya maziwa, tunayapima ubora wa maziwa, tunayachakata na mwisho wa siku tunapata bidhaa iliyo bora. Na masoko yetu tunaopeleka tumejikita zaidi mashuleni kwa ajili ya kuendana na ile sera ya unywaji wa maziwa mashuleni. Kwa hiyo tuna shule kama 7 sasa hivi tunazo supply, ikiwemo shule ya Lakeview, Musabe, Flanka na nyingine nyingi. Tulianza kwa mitaji yetu sisi wenyewe kidogo, lakini baadaye tukasikia fursa za mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo tukajiunga kama kikundi, tukafuata procedure zote zinazotakiwa katika kuanzisha kikundi, tukafata, tukapitishwa na tukaomba mkopo. Tuliomba mkopo wa shilingi milioni 179. Imetusaidia kuongeza facility ya uzalishaji. Hili jengo mnaloliona ni moja ya jengo tulilolijenga. Pia imetusaidia kununua baadhi za mashine ambazo tunazoziona, na mashine hizi zinatusaidia zaidi katika kurahisisha kazi na kutoa bidhaa ile iliyo bora mwisho wa siku. Tunapenda kushukuru zaidi serikali kwa huu mfumo wake wa 10% kwa vijana, walemavu na wamama, imeweza kusaidia. Na tumefuata zile procedure zote ambazo tunatakiwa kurudisha mkopo na tunafanya hicho kitu, na mwisho wa siku tuweze kuendelea na kukua zaidi.
Kikundi hiki cha Ebeneza kilianza mwaka 2011. Hadi sasa kikundi hiki kilikuwa na wanachama 10, lakini sasa hivi kina wanachama au wanakikundi 30 ambao tulianza kufanya shughuli zetu za kikundi kwa njia ya kuchangishana kama ada katika kikundi. Na baada ya hapo tukasikia habari za mikopo ya halmashauri. Tulipokea milioni 37. Katika hii milioni 37 tumeweza kupata mashine tatu. Mashine ya kukoboa mahindi, kuna mashine ya kusaga mahindi na kuna mashine ya kukoboa mpunga. Napenda kushukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan. Napenda sana kumshukuru kwa ajili ya kuboresha hii sekta ya kina mama kwa ajili ya kutupa mikopo hii. Kutokana na hii kazi tulionayo ya hizi mashine zetu, tumeweza kuzalisha ajira kwa kina mama na vijana vile vile.
Nashukuru sana kwa kina mama, nashukuru sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mama nimepata ajira hapa mashineni kwenye mashine hizi za kukoboa mpunga, kusaga pamoja na kukoboa mahindi. Mimi kama mama ninashukuru sana kwa kuniajiri hawa kina mama kwa sababu kwanza nimeweza kujikimu kwenye mahitaji yangu ya familia. Nimeweza kunufaika sana kupitia hiki kikundi cha Ebeneza Women Group kwa kutunza familia yangu na mahitaji mbalimbali ya familia.
Mama anatekeleza.
Manispaa ya Ilemela sisi mimi ni mwakilishi wa baraza la madiwani kama mwenyekiti wao.
Shughuli yetu kubwa ni kuhakikisha tunafanya shughuli za maendeleo kwa wananchi wetu toka kata zetu zote za manispaa ambazo ziko kata 19. Na ni shughuli zipi za maendeleo katika maeneo hayo? Ni shughuli za afya, shughuli za miundombinu ambazo zinaeleweka. Ukisema madarasa ni swala la elimu ya msingi, swala la elimu ya sekondari na swala la afya kwa ujumla na miundombinu ikiwemo mabarabara na kadhalika. Lakini vile vile wakazi wa manispaa ya Ilemela wanapaswa kuelewa kwamba serikali ni nani? Serikali ni sisi, serikali ni mimi, wewe na yule, ni wananchi wa Tanzania wa manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo natoa rai kwamba vyote tulivyofanya katika shughuli za maendeleo waone na wathamini, hasa kwa ushiriki wao kwamba serikali inawajali na wananchi wajali miundombinu yote, iwe afya, elimu, mawasiliano na kila kitu. Wathamini kwamba shughuli zao ni zao, ni kwa ajili ya watu wenyewe.
Mama anatekeleza.
Mayo atananulaga bana bakwe. Kwa hiyo tulinumbilija sana na wendelee na moyo gwenuyo kubitila numunge wiso Angelina Mabula.